Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yo. Big up to Jason Derulo pamoja na Nicki Minaj na TY Dolla. I will always love them kwa sababu wameniimbia nyimbo yani ya jina langu. I've always kila siku nasema like mbona wasanii wananiimbi, lakini Jason Derulo kanisikia. So shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yes. Kind of my new name. Welcome back guys. Na nenda straight kwenye dongo letu la leo ni kwa wale watu wanajua kubisha vitu vya ajabu, yani hujawahi panda ndege lakini unabishia mtu aliyeshawahi kupanda ndege, anaelewa kila kitu cha ndani ya ndege na yani masharti ya ndani ya ndege mpaka unashuka, yani kila kitu, lakini wewe ni mbishi, yani unakuwa mbishi, unabisha alafu unabisha na evidence zako ambazo hazina juu wala chini, unajua unakuwa na vibishi ubishi ubishi fulani vya vitu vidogo vidogo. So shout out to Romeo, Romeo, Omi Romeo, yes. Yani, Omi Romeo huyo, yani jamani mbishi, yani tulikuwa tunabishana naye hapa kidogo atutoe jasho kisa tu ndege. Alafu at the end of the day je, panda ndege atakwenda Magomeni hapo. Lakini anyway, too bad too good, usijali. Siku moja maybe mwisho wa mwaka huu tutampata ticket aende hata Arusha mara moja na kurudi. Yani afike tu tik na kurudi dakika hiyo, yani go and return ticket. Usijali, tutakuchangia. Alright, pia sasa hivi niko na mgeni ambaye it's different. Yani ila ni mtu ambaye anafanya kitu very different. So nitampa jitambulishe afu atatuambia kitu gani anakifanya hapa town na mambo mengine yataendelea. Mambo, karibu 5 Select.
Wakwema, asante sana.
Yes, watu wangependa kujua unaitwa nani na unafanya nini?
Mi kwa majina naitwa William Him, ni mwandishi wa vitabu.
William Himu ni mwandishi wa vitabu.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ndio inakuwa inakubebea jina?
Hiyo nabebea jina, lakini pia ni mhitimu UDOM masuala ya jiografia na elimu ya mazingira.
Yeah. Okay. Uliposomea masuala ya jiografia ulitaka kuwa nani? Target yako ilikuwa ni ipi?
Mwana mazingira, mwana mazingira, environmentalist.
Mwana mazingira. Yeah. Na now that tumemaliza, tunaelekea huko ama tunafanyaje?
Kote naelekea. Hii ni kipaji, ile ni taaluma. Kote nafanya.
Okay, so uandishi wa kitabu ni talent.
Ni talent.
Talent ambayo umeifanyia in action.
Nikiwa na maana uandishi wa vitabu umegawanyika, kuna talent na taaluma.
Yeah.
Uandishi wa kazi za fasihi ikiwa ushairi, riwaya, tamthilia, hivyo hizo ni talent ambayo mtu unajikuta unaweza ukaandika ushairi mzuri sana ukiwa hujafika hata level kubwa sana elimu.
Level kubwa ya elimu. Yeah, true.
Ya, lakini vitabu vya geography, chemistry lazima iwe ni taaluma, lazima uisomee ndio utaandika vitabu vizuri vya geography au vya chemistry.
So yeah, hivyo huwezi kukurupuka ukaandika.
Yeah.
Hivyo lazima uvisomee. So kitabu chako cha kwanza kinaitwa Chanzo ni Wewe. Nimekiangalia hapa hivi. Unaweza kukiangalia, ni kitabu kidogo ambacho kina picha za kama familia na kuna watoto, na tuelezee kuhusu kitabu kwa kutokana na muonekano wake na kinaitwa Chanzo ni Wewe. So mtu akikiona hiki kitabu ni story gani iko huku ndani?
Chanzo ni Wewe ni kitabu changu cha kwanza. Nimejaribu kuzungumzia masuala ya athari za watoto wa mitaani na changamoto ambazo zinawakumba. Kwa hiyo hata ukiangalia picha ya nje hapo inaonyesha namna gani watoto wapo jalalani, wamevaa vibaya. Ya, hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Kama tulivyosema mwanzoni, hiyo ni kazi ya kibunifu, ni sanaa. Kwa hiyo sanaa inaanzia hapo juu kwenye cover la kitabu. Sanaa inaanzia ndani ujenzi wa mandhari. Sanaa inaanzia ndani ujenzi wa wahusika. Kwa hiyo mara nyingi wahusika tunawapa wakiwa na maana fulani katika kazi za fasihi. Hatuwapi majina tu kama tumependa au kama. Kwa hiyo kuna mhusika kama Sijali, ukiangalia matendo yake yote anayofanya yanaendana na jina lake, na ndio kazi za fasihi zinavyoenda.
Yeah. Yeah, na jina lake. Okay. Okay, Chanzo ni Wewe inamtarget nani?
Nimejaribu kuweka Chanzo ni Wewe nikiwa na maana kila mtu anaweza akawa ni mhusika kwa namna moja au nyingine katika masuala ya watoto wa mitaani. Kwa hiyo iwe una kipato, iwe hauna kipato, iwe uko sehemu gani, kwa sababu ni tatizo ambalo sio kwa nchi za Kiafrika tu au sio kwa nchi ambayo ni developing country tu. Ni kwa nchi ambazo zilizoendelea pia tunakuta tatizo kama hilo lipo, kwamba kila mtu anajishughulisha, iwe ni taasisi, ni mtu binafsi, anaweza kuchangia kuongezeka kwa tatizo hilo.
Uandishi wa vitu vyovyote ambavyo mpaka ile unatoa kazi yako inakuwa nje. Kuna vitu vingi lazima upitie, uhakiki let's say, ama upate editor ambaye atapitia kwamba maneno uliyotumia ni sahihi au nini. Wewe vitu vyote umefanya mwenyewe au ni kuna mtu mwingine pia alikusaidia kwenye kufanikisha hichi kitabu?
Mimi nashukuru nilishirikisha watu wengi sana hapo Mlimani, nimeshirikisha watu wengi sana hapo Tataki, taasisi za Kiswahili. Nikiwa UDOM wadau wengi sana wa Kiswahili, na mpaka sasa hivi kila ninachokifanya lazima niwaone wadau wa Kiswahili. Lazima nione napita wapi na hiyo inakuwa inakusaidia kujijenga, sababu kosa utakaloambiwa leo hautalirudia kwa sababu bado unaendelea kuandika. Kwa hiyo kila siku una improve.
Yeah. Kuna usemi watu wanasemaga mitaani, yani tukiwa tunapiga story wanasema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu kwenye kitabu, na wewe umeweka elimu kuhusu watoto wa mtaani kwenye hiki kitabu. Sasa wewe kama mwandishi utafanyaje ili ujumbe wako ufikie? Maana tunajua kama hiyo kasumba iko kichwani kwetu kwamba hivyo ukitaka kumficha mtu kitu weka kwenye kitabu, alafu mtu akifika anafungua anapitia tu picha picha, kama kitabu kina picha, alafu ndo story imeishia hapo, kitabu kimepitia kule.
Lengo langu ni kubwa zaidi ya ile ambalo tunaliona juu juu. Lengo langu sio kisomwe na watu milioni 45 waliopo leo. Lengo langu ni kazi ije ifanye vizuri zaidi ya miaka 100 ijayo, sababu naamini tatizo la watoto wa mitaani sio tatizo ambalo litaisha tu kesho asubuhi, au ni mtu atakuja atasema sitaki watoto wawepo kwamba litaisha. Tatizo ambalo litaisha, litaenda mbele zaidi na linahitaji muda sana katika kutatua.
Kwa hiyo unaamini kwamba hilo taifa lijalo litakuwa linafunua vitabu, linasoma
litafunua vitabu kama tunavyosoma vya waandishi waliopita. Kuna vitabu vina miaka karibia 100 watu tunasoma na tunavitumia katika maisha yetu ya kila siku.